Praise God. Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nimekuja kwako na ningependa kunena nawe ndio Mungu wetu aweze kukusaidia. Ninajua kwamba unamjua Mungu na najua kwamba kuna mambo ambayo unahitaji kutoka kwa yule Mungu. Ningependa kuongea na wewe. Majina yangu ni Anthony Ngugi Mburu na mimi ni mtume. Napenda Yesu kwa sababu aliniokoa. Na ningependa kuongea ama nikufundishe jambo moja katika kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 7. Na katika neno lile ninajua kwamba utabarikiwa. Neno la Bwana linasema hivi: abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Neno inasema kwamba abarikiwe mtu anayemtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anategemea Mungu, neno linasema kutoka kwa nabii Eliya kwamba na mtu huyo abarikiwe. Kwa hivyo kumtegemea Mungu peke yake, huyu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, huyu Mungu ambaye tunasoma na tunajua kwa hakika ndiye baba wa Yesu Kristo. Mungu huyo ukimtegemea, Mungu huyo ukimwabudu, kwa sababu kumtegemea ni kumwabudu. Ukimwabudu, ukimuomba, wewe umebarikiwa. Maisha yako haitakuwa vile ilivyokuwa. Biblia hii ililetwa na ikaandikwa kwa sababu yetu sisi tuweze kupata msaada wa Mungu huyo. Baraka za mwanadamu na baraka zetu zimo ndani ya hii neno la Mungu. Neno hilo linaendelea linasema, huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemichemi. Hauogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi. Hauchangamki, hauhangaiki katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda. Mstari wa 9 unasema neno la ajabu ambalo singeliwacha na nyuma. Moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hauwezi kuponywa, hakuna awezaye kuuelewa. Bwana asifiwe. Jambo hili ambapo Yeremia nabii wa Mungu aliandika kwamba na abarikiwe anayemtegemea. Na huyu mtu ni kama mti uliopandwa kwenye maji. Tena anaongeza pale chini kwa mstari wa 9 ambao unasema kwamba moyo wa mtu ama moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ukiangalia utaona watu wengi wamejidanganya kwamba wakitegemea pesa, wakategemee hekima walio nayo, masomo, watakategemee mambo ya marafiki, wakategemee watu wanaowasaidia, wakategemee wachumba, wakategemee mahospitali mazuri, wakategemee pesa zilizo kwa bank. Watu wale, neno inasema kwamba wanajidanganya. Moyo wa mtu unaweza kujidanganya. Nabii huyu anaposema moyo wa mtu ni mdanganyifu, moyo wa mtu hakika unamdanganya na kumuonyesha kwamba vitu hivi ndivyo ambavyo vitakuwa msaada kwako. Ukiangalia kama mtu yule ambaye amesoma, anaona kwamba yeye ni profesa ama ako na degree ya doctorate ama ni mtu ako na degree yoyote ile, ama anaona kwamba masomo haya hayawezi kuzuia mimi niajiriwe, nipate kazi ama niwe na kibali katika mambo ya kupata chochote ninachohitaji. Neno inasema kwamba moyo wa mtu unaposema kwamba masomo ni msaada, unaposema kwamba afya ni msaada, unaposema kwamba daktari wale wamesoma wakinitibu ndio msaada, ama dawa zile mzuri mzuri ni msaada, ama cover ya insurance ni msaada, mtu huyo neno linasema kwamba moyo wake unamdanganya, kwa sababu vitu hivyo haviwezi kutegemewa. Mungu pekee ndiye anaweza kutegemewa. Tunajua kwa hakika mahospitali makubwa yaliyo na vifaa ambavyo ni vya ajabu, watu wengi wamefilia kule wakitibiwa na madaktari waliosoma sana, wakitibiwa na madaktari walio na experience kubwa, lakini wale madaktari walijaribu kuwatibu wakashindwa, wakawaambia kwamba haiwezekani, sasa mngojee kifo. Lakini neno linasema kwamba anayemtegemea Mungu, Anayemtegemea Mungu, kutegemea kwake hakutaambulia patupu, kwa sababu Mungu anaweza kuponya, anaweza kuinua, anaweza kubariki. Chochote unachohitaji ndani ya Mungu utakuta kwamba kinawezekana. Kuna watu ambao hawana masomo, kuna watu ambao hata hawajatoka kwa familia zinazojulikana, lakini Mungu walipomtegemea aliwabariki, akawainua, akawapatia neema na wakawa na kibali. Tumtegemee Mungu, na ukimtegemea Mungu hautaaibika. Bwana akubariki unapopokea lile neno. Amen.